Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
Welcome, ladies and gentlemen. Rigathi Gachagua's storm, as he is expected to launch his party tomorrow, is giving the Jubilee Party of Uhuru Muigai Kenyatta a panic mode. On the same note, you have seen some UDA leadership resigning. As we start with what we saw in Embu, where 86 of the grassroots leaders resigned as they declared they are waiting to join Rigathi Gachagua's party. You saw what happened in Kasarani, where the same UDA grassroots leaders decided to join Rigathi Gachagua. As we speak, Rigathi Gachagua is like an enemy to Uhuru Muigai Kenyatta's Jubilee Party, as the Secretary General, Jeremiah Kioni, is like the move by Rigathi Gachagua starting his own party is like a betrayal. On the same note, just about 2 days ago, you saw Rigathi Gachagua urging Fred Matiang'i to come up with a new party coming from Kisii and Nyamira. And by saying so, Jeremiah Kioni is like, Rigathi Gachagua is destroying their reputation. And so they don't have any other ways but to watch the seats. Ladies and gentlemen, before we continue, as you always do, ensure you like the video. When you like the video, you automatically support the work that I'm doing in this channel, because sometimes you watch and you forget liking the video. So this is just a reminder. As you watch, please consider liking the video. Thank you so much for that like.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua atazindua chama chake hapo kesho. NTV imebaini kuwa chama hicho kwa jina Democracy for the Citizens Party, yani DCP, uzinduzi wake utaashiria mwanzo wa safari mpya ya kisiasa ya Rigathi Gachagua. Mwanahabari wetu David Muthoka anaangazia uzinduzi huo.
Zimesalia saa za kuhesabu kabla aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuzindua gari lake jipya la kisiasa, Democracy for the Citizens Party.
So hii wiki hii nitazindua chama chetu cha kitaifa cha kisiasa, na baadaye tutafanya sherehe kubwa sana ya launch. Mtakuja na hiyo chama ndio yetu.
Rangi za chama hicho ni kijani kibichi, kahawia na nyeusi. Nembo, mkono unaogusa sikio, kuashiria kuwa chama hicho kitakuwa cha kuwasikiliza Wakenya, maarufu kama kusikiza ground. Na kauli mbiu yake je, kazi na haki. Uzinduzi huu unajiri wakati Gachagua anaendelea kupasha moto misuli yake ya kisiasa kurejea kwenye ulingo. Aidha, unaashiria talaka rasmi kati ya Gachagua na chama tawala cha UDA chake Rais William Ruto.
Tunajua huyu Ruto amepanga chama ndogo ndogo, mawheelbarrow ya blue, ingine ya green, iko ile yake ya yellow. Ametengeneza mawheelbarrow mingi sana. Hata atajaribu kusimamisha tu marais huko hapa kwa mlima ati ndio agawagae kura yetu. Turamuonera itini.
Kamati kuu ya chama hicho ina wanachama 12 kutoka sehemu tofauti nchini, ishara kuwa licha ya chama hicho kuwa na mizizi yake Mlima Kenya, Gachagua anapania kiwe na mtazamo wa kitaifa. Na anapozindua DCP, Gachagua amemrai aliyekuwa waziri Fred Matiang'i kufuata nyayo zake na kuzindua chama chake chenye mizizi katika ngome ya Matiang'i ya Omogusii badala ya kujiunga na chama cha rais mstaafu Uhuru Kenyatta cha Jubilee ambacho kimekuwa kikimchumbia Matiang'i.
Kama Matiang'i ndio kiongozi wenu, governor, senator, women rep, MP, MCA, kutoka juu mpaka chini wanakuwa ni watu yake, ndio wakuwa na nguvu katika serikali. Hapo ndio Ruto mimi aliniwezea mimi.
Wadadisi wa siasa wanasema kupitia matamshi haya, Gachagua analenga kupunguza ushawishi wa ODM katika ngome ya Nyanza pamoja na kuzuia chama cha Jubilee kuamka tena katika ngome yake ya Mlima Kenya. Vilevile, ikiwa Matiang'i ataingia Jubilee, ina maana atamsikiza zaidi kiongozi wake Uhuru, hali ambayo inaweza kufunika ushawishi wa Gachagua katika muungano wa upinzani na hata katika eneo la Mlima Kenya lenye kapu kubwa la kura. Katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni, hata hivyo, hajafurahishwa na ombi la Gachagua kwa Matiang'i. Kioni ameieleza NTV nikimnukuu, alichosema Gachagua ni ishara kuwa bado anaendeleza siasa za hisa, ambapo mtu anaangalia mwaniaji kulingana na idadi ya kura katika eneo lake. Kwa kifupi, anajaribu kumkumbusha Dr. Matiang'i kwamba anatoka katika jamii ndogo.
Now, we are having several individuals like Mithika Linturi today rendered their resignation letter to UDA. You saw, in fact, we are being told Justin Muturi was not chased or fired. He resigned. Now, expect several individuals from Mount Kenya region to join Rigathi Gachagua's party. Because Rigathi was advised, if you want to have a storm, never have that thought of joining an existing party. Start a new party. Might have a flavor that people will like. But this move is not sitting pretty well with the Jubilee, as they're thinking like that Rigathi Gachagua is sabotaging them. But again, this is politics. Now, the question that I'm asking myself, can Jubilee Party manage to handle Rigathi? And can UDA Party manage to handle Rigathi? Because now Rigathi is having two parties that is trying to give him competition. That is Jubilee Party and UDA Party. But for now, as we speak, the ground is hostile. And the way Rigathi Gachagua is trying to have his moves is likely to attract massive crowd. You saw the rally in Githurai, and that was successful. And I can tell you, Rigathi Gachagua is reading the same script that William Ruto read during the 2022 general election. And if you don't watch that man carefully, that man is going to be a big thing. Because I told you, if he's going to manage to have majority members of parliament in Mount Kenya region, I told you here, charity begins at home. Raila Odinga is well known because he's sweeping Nyanza like never before with his members of parliament. Just imagine, at Raila hakuwa na MPs Nyanza. Nani angemjua Western? Nani angemjua Coast? Watu walimjua kwanza Nyanza na party yake, na akihakikisha kwamba penye anatoka ni ODM. The same to Rigathi Gachagua. Charity begins at home. At home. Then if he will like to expand this party to be national, he will. But kama anataka kuidimini kuwe chini, ikuwe ya one region, ataweka ya Mount Kenya region peke yake. But now this is how this will depend how he's going to handle this. Because as we speak, now there's a fight in between Rigathi, Uhuru, and William Ruto. Uhuru is having his party Jubilee. Ruto is having his UDA. Gachagua is coming with a new party. Na ujue mtoto mgeni kwa nyumba lazima watu watampenda. And you will see. Because I can tell you categorically, look at how the crowd is hostile against William Ruto. And now Jubilee Party, watu wanasema hiyo ilizikwa, iko kwa kaburi la sahau. No one will come out and revamp that party because ilisha capture power. Ni nini unatafuta? So Rigathi Gachagua's party is lucky and is likely to attract massive crowd come 2027. There's a video here I've analyzed. If you have not watched, please go and watch, where we are being told that 20, almost 20, at least 20 members of parliament, and not 20, 4 members of parliament and 20 MCAs from 4 counties, Nyeri, Nyandarua, Laikipia na Kiambu, they are likely to resign to seek new mandate with a new party. What do you think? What do you think? Is that going to be a right thing? You know. But for me, I know it is a right thing. And the hostility that Kenyans are having, they're likely to show William Ruto that we don't want you.
So this party of Rigathi Gachagua is giving William Ruto a sleepless night, as it is expected to be launched tomorrow. Even Jubilee Party, they are tensed because they know this man is rough. He's reading the same script. They were with William Ruto and he understands what they should do. What do you think, Kenyans? Drop your opinion at the comment section below. Otherwise, thank you so much because of your great support. Please consider subscribing, liking, commenting, and sharing this video. Till we meet in another video.